Asante. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuomba maombi hayo. Sema tazama, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Hivyo majira haya nyoka na nge wa kiukoo, wa kikabila, wa kijamaa, wa kitaifa, wa kimataifa, wa roho zozote, wa pande zozote na nguvu zote za yule adui hazina uhalali juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, juu ya mahali tulipo kwenye nyumba hii ya ibada, kwa jina la Yesu Kristo. Nakanyaga wale nyoka na nge, nyoka na nge, nyoka na nge, nakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, nyoka na nge, nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachonidhuru kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo, kwa neno lake Luka 10:19, ndani na nje, ndani na nje, mahali hapa tulipo tunakanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu za yule adui, tunakanyaga wala hakuna nguvu ya kutudhuru ya yule adui kwa mamlaka tuliopewa ya Luka 10:19. Sikia adui, ninakuja kwa neno lake Yesu Kristo, Luka sura ya 10 ule mstari wa 19. Hivyo ninakanyaga nyoka wa kimtaa, wa kimji, wa kitaifa, wa kimataifa, wanaofuatilia maisha yangu, wanaofuatilia Gombo Maranatha, wanaofuatilia kazi za Bwana, wanaofuatilia utumishi wangu kwa jina la Yesu Kristo, wanaofuatilia familia zetu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wanaofuatilia kondoo zake Bwana Yesu Kristo, tunakanyaga nyoka na nge na kuzishinda nguvu ya yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru kwa jina la Yesu Kristo. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika yote, Ulaya yote, Australia yote, Antarctica yote, bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, bahari ya Mediterranean, bahari ya Shamu, kwenye anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, mapande zote kuu za dunia, tunaharibu zile nguvu za adui, wala hakuna cha kutuzuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanaofuatilia watoto wetu shuleni, nguvu za giza, nyoka na nge, wanaofuatilia aita na leta, tunawakanyaga nyoka na nge na kushinda nguvu za adui. Wanaofuatilia ndoa zetu, wanaofuatilia mifugo yetu, wanaofuatilia mashamba yetu, wanaofuatilia miradi yetu, kwa jina la Yesu Kristo, vyombo vyetu vya usafiri, tunaharibu kila nguvu za giza zinazofuatilia fedha zetu, mavazi yetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, chochote ambacho tunatumia leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kila nguvu za giza zilizowekwa kwenye vyoo, vilivyowekwa vyooni, zilizowekwa bafuni, jikoni, sebuleni, kwenye malango ya nyumbani, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye asili ya baba zetu na mama zetu, kwenye asili za wenza wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mitume na manabii wa uongo, kwa wachungaji wa uongo, kwa wainjilisti wa uongo, kwa makuhani wa uongo, kila kundi ambalo si sahihi, walimu wa uongo, tunaharibu zile kazi za adui kwenye hospitali, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye shule zote, kwenye vyuo vyote, kwenye vyombo vyote vya usafiri, kwenye njia panda, kwenye madaraja, kwenye vivuko, kila pande tunazopita, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, leo kwa jina la Yesu Kristo, Luka 10:19, na kanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu ya adui, wala hakuna cha kunizuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana Luka 10:19, napeleka kaskazini, napeleka kusini, napeleka mashariki, pande zote kuu nne za dunia, napeleka hilo neno, napeleka hilo neno, napeleka hilo neno. Neno la Kristo aliye hai kwenye dari, kwenye uvungu wa kitanda, kwenye kile ambacho tunatumia leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kwenye vinywa vyao, kwenye midomo yetu tunapeleka Luka 10:19. Tumepewa amri kukanyaga nyoka nge na kuzishinda kila nguvu za adui kabla tujazaliwa na baada ya kuzaliwa, kila mitego ya nyoka na nge waliotega katika maisha yetu leo tunakanyaga nyoka na nge na kuzishinda nguvu zake yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote kuu nne za dunia tunatamka sio baadaye, tunatamka sio baadaye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Luka 10:19. Hili neno la Bwana Isaya 55:11 halitarudi bure, lazima litimie neno ambalo tumetuma. Kaskazini tumetuma, kusini tumetuma, kwenye familia tumetuma. Leo hii kwa jina Yesu, mpaka Kwenye vijiji walikotoka wazazi wetu, tunatuma neno la Bwana, neno la Bwana Luka 10:9, kwa jina lake Yesu Kristo, kwenye taasisi zote, kwenye mifumo yote ya kijamii tunatuma.
Psalm chapter 18, verse 1 to 50. How I love you, Lord, you are my defender. The Lord is my protector. He is my strong fortress. My God is my protection, and with him I am safe. He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. I call to the Lord, and he saves me from my enemies. Praise the Lord. The danger of death was all around me. The waves of destruction rolled over me. The danger of death was round me, and the grave set its trap for me. In my trouble I called to the Lord, I called to my God for help. In his temple he heard my voice. He listened to my cry for help. Then the earth trembled and shook. The foundations of the mountains dropped and quavered, because God was angry. Smoke poured out of his nostrils, a consuming flame and burning coals from his mouth. He tore the sky apart and came down, with a dark cloud under his feet. He flew swiftly on a winged creature. He traveled on the wings of the wind. He covered himself with darkness. Thick clouds full of water surrounded him. Hailstones and flashes of fire came from the lightning before him and broke through the dark clouds. Then the Lord thundered from the sky, and the voice of the Most High was heard. He shot his arrows and scattered his enemies with flashes of lightning. He sent them running. The floor of the ocean was laid bare, and the foundations of the earth were uncovered. When you rebuked your enemies, Lord, and roared at them in anger, the Lord reached down from above and took hold of me. He pulled me out of the deep waters. He rescued me from my powerful enemies and from all those who hate me. They were too strong for me. When I was in trouble, they attacked me, but the Lord protected me. He helped me out of danger. He saved me because he was pleased with me. The Lord rewards me because I do what is right. He blesses me because I am innocent. I have obeyed the law of the Lord. I have not turned away from my God. I have observed all his laws. I have not disobeyed his commands. He knows that I am faultless, that I have kept myself from doing wrong. And so he rewards me because I do what is right, because he knows that I am innocent. O Lord, you are faithful to those who are faithful to you, completely good to those who are perfect. You are pure to those who are pure, but hostile to those who are wicked. You save those who are humble, but you humble those who are proud. O Lord, you give me light, you dispel my darkness, you give me strength to attack my enemies, the power to overcome their defenses. This God, how perfect are his deeds, how dependable his words. He is like a shield for all who seek his protection. The Lord alone is God. God alone is our defense. He is the God who makes me strong, who makes my pathway safe. He makes me sure-footed as a deer. He keeps me safe on the mountains. He trains me for battle so that I can use the strongest bow. O Lord, you protect me and save me. Your care has made me great, and your power has kept me safe. You have kept me from being captured, and I have never fallen. I pursue my enemies and catch them. I do not stop until I destroy them. I struck them down, and they cannot rise. They lie defeated before me. You give me strength for the battle and victory over my enemies. You make my enemies run from me. I destroy those who hate me. They cry for help, but no one who saves them. They call to the Lord, but he does not answer. I crush them so that they become like dust which the wind blows away.
I trample on them like mud in the streets. You saved me from a rebellious people and made me ruler of the nations. People I did not know have now become my subjects. Foreigners bow before me. When they hear me, they obey. They lose their courage and come trembling from their fortresses. The Lord lives, praise my defender. Proclaim the greatness of the God who saves me. He gives me victory over my enemies. He subdues the nation under me and saves me from my foes. O Lord, you give me a victory over my enemies and protect me from violent people. And so I praise you among the nations. I sing praises to you. God give great victories to his king. God gives great victories to his king. He shows constant love to the one he has chosen, to David and his descendants forever. Amen.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Zaburi ya 18. Wewe Bwana nguvu zangu, ane nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia mimi Anne Alista, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu Anne Alista. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu Ane nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu ikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala. Makaa yakawashwa nao, alizinamisha mbingu akashuka. Kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, namo aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake. Mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipiga mishale yake akawatawanya, namo umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Anne Alista akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa na mimi. Ane Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana Anne Alista nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami Ane nimekuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayazili. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu mimi Anne Alista. Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu Anne Alista naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanamkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye Anne Alista mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu Ane anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, Mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba, nao umenipa ane ngao ya wokovu wako. Mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu ane, na miguu yangu ane haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata kwa jina la Yesu, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga ane mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Na maadui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuwaokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa ane na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia, kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye anayelipiza kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, na waninua juu yao walioniinukia, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako, ampa mfalme wake wokovu mkuu.
Thamani yako Bwana Yesu Kristo.
Thamani wako Bwana Yesu Kristo.
Baba zangu wanaweza kuniacha, lakini wewe hauwezi kuniacha.
Baba zangu wanaweza kuniacha, lakini wewe hauwezi kuniacha.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ee Bwana wa majeshi, rafiki zangu wanaweza kuniacha, mwenza wangu anaweza kuniacha, watoto wangu wanaweza kuniacha, lakini wewe Bwana huwezi kuniacha. Nifundishe kukutegemea, kukutegemea, kukutegemea. Hakika wewe ni rafiki wa kweli. Wewe ni baba asiyekufa. Wewe ni baba anayevumilia. Wewe ni baba mwenye upendo wa kweli. Bwana wa majeshi, rafiki wa kweli, anifaaye wakati wote, anivumiliaye. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuhitaji katika maisha yangu nyakati zote, majira yote, iwe katika raha au katika mapito au katika huzuni au katika majanga au katika furaha, ninakuhitaji nyakati zote, rafiki wa kweli, iwe macho iwe nimelala, katika udhaifu, katika afya, katika Bwana wa majeshi, wewe ni wa thamani, ninakutegemea katika maisha yangu. Nafasi ya kwanza ni kwako Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Tangulia mbele yangu daima, uwe nami siku zote za maisha yangu, pasipo wewe siwezi. Amen. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Hallelujah.
Verse 25 to 35.
Okay, go.
Once when large crowds of people were going along with Jesus, he turned and said to them, "Those who come to me cannot be my disciples unless they love me more than they love father and mother, wife and children, brothers and sisters, and themselves as well. Those who do not carry their own cross and come after me cannot be my disciples. If one of you is planning to build a tower, you sit down first and work out what it will cost to see if you have enough money to finish the job. If you don't, you will not be able to finish the tower after laying the foundation, and all who see what happened will laugh at you. This man began to build but can't finish the job, they will say. If a king goes out with 10,000 men to fight another king who comes against him with 20,000 men, he will sit down first and decide if he is strong enough to face that other king. If he is not, He will send messengers to meet the other king to ask for terms of peace while he is still a long way off. In the same way, concluded Jesus, none of you can be my disciple unless you give up everything you have. Salt is good, but if it loses its saltiness, there is no way to make it salty again. It is not good for the soil or for the manure heap if it is thrown away. Listen then if you have ears. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kusema tu kwamba gharama za ufuasi kwa Kristo. Amen. Au gharama za kufuata Kristo, iko gharama. You have to pay the cost if you want to be a follower of our Lord Jesus Christ. There is a cost. Hakuna jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo gharama katika kumfuata Yesu Kristo. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi sana. Kwetu Tanzania imekuwa kama rahisi kidogo, lakini kwenye mataifa mengine kama hapo Somalia, China, Korea ni kitu kigumu sana. Lakini pia nikizungumza kwa ujumla, hata kwetu tulipo Tanzania pia iko gharama, sio kitu rahisi. So, wakati nafungua Biblia nikiwa hapa madhabahuni muda huu, ndio naambiwa wakati tumefika hapa naambiwa tutasoma hilo somo usiku huu majira haya. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 25 hadi 35, maneno ya Mungu yanasema hivi: makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Makutano ni idadi kubwa ya watu waliokuwa wakimfuata Yesu Kristo kutokana na matendo makuu aliyokuwa akifanya ya kushangaza. Na aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wafasiri wengine wa Biblia wa kawaida wanaweza kukwambia hapo hajamaanisha baba wala mama wa kukuzaa wala ndugu wa kawaida. Wanaweza wakawa wako sahihi pia. Lakini Mungu anaposema neno lake, anaposema mtu babaye, anazungumza baba yake mzazi. Anapozungumza mama, anazungumza mama yake mzazi. Anapozungumza mke wake ni mke kweli, au mume au mtoto wake, familia. Tofauti anaposema ng'ombe wa Bashani. Wale sio ng'ombe, ni watu. Anaposema usiwape watoto chakula cha chakula cha watoto, chakula cha watoto mbwa, hamaanishi mbwa, watu ambao wamekithiri katika uovu. Lakini hii hapa anazungumza juu ya kwamba ili upate kibali mbele za Mungu aliye hai, lazima ujikubali kujikana kwanza nafsi yako mwenyewe, maana yake kujikataa. Kuna vitu ambavyo mwanadamu unapenda kufanya, kupenda kuishi, kuvitumia. Inabidi ufike mahali useme hivi nakataa. Kwa mfano, kuna kipindi unaambiwa usile, kuna kipindi unaambiwa ufunge, kuna kipindi unaambiwa ukeshe. Nikijaribu kufuatilia kwenye maisha yangu kabla sijaokoka na baada ya kuokoka, nimepata kulala kitandani muda mchache sana. Muda mwingi nimekuwa nikikesha sana. Na wengine wakaniambia unapoelekea huko uzeeni utashindwa kukesha. Lakini pia nilikuwa nimefika mahali pia pa kufunga. Umri unavyozidi kwenda sema unapunguza kufunga, sijui. Bado sijafika hapo. Wakati naamua kumfuata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu, kuna watu waliniwekea kalenda, wakawa wanahesabu huyu wiki hii tu, siku mbili, siku tatu, mwezi, mwaka huu, miaka. Wao ndo wanakuta mimi nasonga. Lakini sio kwamba ilikuwa rahisi na kwamba ni rahisi hata sasa. Iko gharama kubwa sana kuwa mfuasi wa Kristo. Baba yako anaweza kuwa ni mila, desturi, tamaduni, mifumo ya kimaisha ambayo umeirithi kutoka kwa wazazi wako. Kwamba leo unaambia mimi naamua kumfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi, watakwambia wewe chizi, kwetu hapa hakujawahi kutokea mtu anafanya hiyo kitu. Kuna wakati nikikwambia ngeweza kunielewe. Mimi wakati naamua kusema katika maisha kuna baadhi ya wanafamilia hawakunielewa. Sema yaani ulichosomea, ulichojifunza, unaweza kufanya mambo ya utumishi wa Mungu. Lakini mtu huyu alikuwa akiwasumbua usiku na kunitafuta huko na kule katika maisha ya ujana na utoto.
Amegeuka kumtafuta Kristo. Sio kwamba tuliamua, let me say, wacha mimi niseme tu ukweli, ni kwamba ameniita yeye mwenyewe nimtumikie. Kwa hiyo ananipa na nguvu ya kuweza kustahimili magumu na mazito ambayo unakutana nayo katika maisha. Sasa hata wewe ambao unaamua kumfuata Yesu Kristo, yani ifike kwanza, yani wewe mwenyewe ujikatae kwamba nakataa kwamba haya ya maisha haya kuna vitu vinakwambia la kalale size, kalale size, kalale size. Usiende leo. Leo. Kwa mfano nikiangalia hapo Galagaza na kule kutoka na nini sio Kibaha, leo wamekuja wachache wawili, wale kilo kipungua na nini? Kwa sababu kuna nini hata kuna vitu vinatokea. Usiende mimi twende. Twende hivyo, wanavutana wawili, twende tu kwa siku moja. Lakini kwa kuna msiba au kuna sherehe fulani za kimila, watu wanakesha mpaka asubuhi, wiki nzima wachoki, ngoma zitapigwa hapo, nyimbo zitaimbwa hapo, vyakula vitalika, vinywaji wanaokunywa watakunywa, na dhambi zitafanyika hapo, na uovu na unajisi. Lakini kesha siku hii katika wiki watu wanaona shida. Mimi nimekesha muda mwingi sana katika maisha yangu. Hata wiki hii nimekuwa kwenye mkesha. Nimekesha na hata mke wangu hajui kama nimekesha. Yeye anajua nimelala hapo kitandani. Nakesha, naomba, na sio omba. Pray, get up, amka. Saa nyingine nimeset some sign amshe saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Hata kama haita ila hala mtakuta tulishaamka. Amka, omba. Ombea jambo fulani. Toka nje. Toka chumbani. Sio unaomba umeweka chini ndani ya chandarua. Hakuna kitu hapo. Toka nje. Zunguka huko. Au toka nenda sebuleni, nenda jikoni. Anasema kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, kuna misingi ya kiukoo, kuna misingi ya kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa ambayo inakufanya inakuwa kama baba yako, inakuwa kama mama yako mzazi. Huwezi kumkataa. Dini, madhehebu, mila, desturi. Kuwa mfuasi wa Kristo ni zaidi ya dini au dhehebu la Ukristo. Kwanza sio kweli, watu hawajaelewa. Ni zaidi ya Ukristo, zaidi ya dini ya Kikristo, zaidi ya dhehebu la Kikristo. Na kwanza Yesu hajaleta dhehebu wala dini, watu wanapoteza tu muda wao hapo. Kwa watu ambao wamekomaa kiroho hawana muda kuangalia eti tunaandika tu kwenye vitabu vya serikali au jamii kwamba mimi ni Mkristo. Lakini kuuliza nini maana ya Kristo, mtu mwingine hatajui maana yake nini. Yesu kwako ni nani hajui. Amefanyika nini kwenye maisha yako hajui. Lakini wale ambao wanamtafuta na kumaanisha kusema Yesu kwangu ni kila kitu. Kuna wakati utafika hata hapa Tanzania utaambiwa unamtaka Yesu au tukuchinje au tudumbukize kwenye, unaona kabisa pale kuna mwenzako anadumbukizwa kwenye pipa la lami inayochemka kwenye hii dunia inaisha, uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe kiungo chako cha mwili. Ushai kuona hiyo? Mtu anachomoa hiyo kucha bila kwa kutumia koleo au pap, inangolewa kucha. Uko tayari na Yesu? Kuna kipindi ambacho kiko kinakuja huko mbele. Kwa wale ambao watakutwa wakati hawajaondoka kipindi cha unyakuo, ni mateso. Lakini leo kuna baadhi ya mataifa ukisema tu unamtaka Yesu ni shida, ni mateso, ni kuteseka kweli kweli. Tunaona hapa anasema kwamba kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake, kile kitu ambacho umekifanya kama baba yako, kile kitu umefanya kama mama yako, kazi au shughuli yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake watu waone kabisa kwamba wewe ni wa Kristo Yesu. Na ukifika kiwango hicho, nobody will touch you. Hakuna anaweza kukugusa, hakuna anaweza kukuonea, hakuna anaweza kukutesa. Hakuna hali itakayopita katika maisha yako itakuchanganya. Hakuna. Pale wakati unasema hivi haiwezekani, wewe unaona hapa inawezekana. Haiwezekani, nasema hapa mimi inawezekana. Hapa ni ngumu, nasema hapa ni laini kwangu, napita. Anasema sura 26, kama mtu akija kwangu na amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake, ni kaka au dada, hata nafsi yake mwenyewe, his soul, her soul, Hawezi kuwa mwanafunzi wangu, hawezi kuwa mfuasi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maanake mahali popote utamshuhudia kwamba Yesu Kristo kwako ni nani katika maisha yako. Ni zaidi ya baba yako, ni zaidi ya mume wako, ni zaidi ya mke wako, ni zaidi ya mtoto wako, ni zaidi ya mzazi wako yeyote, ni zaidi ya chochote chini ya jua. Yeye ni wa kwanza kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifundishi kitu ambacho siishi, naishi hivyo. Hata baadhi wengine wananiambia, are you crazy? Wewe ni kichaa. Haiwezekani. Mimi ndio naamini hivi. Maisha yangu yako hivyo. Sina makando kando kwa vitu vingine. Namwamini Yesu Kristo ndio kila kitu. And he speak to me, anaongea kwangu. Ananiambia hata hapa ili somo sijapanga, ninafundisha saa hizi. Nafika hapa naambiwa hii hapa utasema hili somo, utaanza na hili. Kwa hiyo namsikia ambaye soma hili somo. Mtu asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani unakuwa mfuasi wa Kristo. Yesu anatangulia mbele, wewe unakuja nyuma yake. Lakini na msalaba wako. Msalaba wako maana ni hali ambayo ni nzito. Ni hali ambayo si rahisi. Ni zaidi ya mzigo wote unaoweza kubeba, zaidi ya burden. Kitu kizito. Yaani unabeba kwamba mimi naenda hivi nilivyo. Yesu anatangulia mbele ya maisha yangu, mimi nakuja nyuma yake. Akitoa mguu, akinyanyua mguu pale hapo, akinyanyua mguu, wewe unaweka pale patoa mguu wake. Sasa unaweza kumfuata katika mazingira hayo. Ukiangalia Zaburi ya 23 ni ngumu, anakuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapunga katika bonde la uvuli wa mauti. Unakufuatana naye. Kuna mahali unafika unabaki wewe kama wewe. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna mke, hakuna mume, hakuna mtoto, hakuna dada, hakuna kaka. Hakuna yule ulikuwa unamtegemea akusaidie. Ni wewe peke yako. Utasema kuna mchungaji, mtume, nabii, mwalimu. Hakuna, wewe kama wewe. Kuna mahali unapita hapo. Maana ni nani? Mstari wa 27. Mtu yote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Swala sio kuanza. Finishing, utamaliza? Yesu pia ni mwana mahesabu. Anaelezea kwamba mtu yote anataka kujenga mnara kama uliona pale mnara sio unaitwa nini ule mnarani hapo, mnara wa sio kampuni gani ya simu hapo. Yaani lazima walipiga hesabu kwamba kuanzia msingi mpaka tutakamilisha inawezekana. Kuna watu wanajenga nyumba ya vyumba 30, kumbe hawezi hata yeye uwezo wake ni chumba kimoja. Unakuta miaka nenda mpaka anaondoka aishi. Kuna mtu nimeshakutana naye ananiambia ameanza kujenga nyumba yake na miaka zaidi ya 20 aishi. Miaka 20 nikamtazama, alafu anasema ameokoka. Wewe hujaokoka bado. Nilicheka kwanza, nilicheka kama mazuri. Nikamwambia wewe umeokoka unampenda Yesu mtumishi wa Mungu, alafu unakuja kunifundisha, unanifundisha nini? Wakati umefeli. Mimi ujasiri wa kumuuliza mwalimu wangu, wewe umefeli. Miaka 20 nyumba haijaisha. Hiyo ni nyumba gani unajenga? Ya kwako miaka 20 haishi. Sasa hivi sisi tushafika wangapi usionana tena. Nikamwambia nahitaji nikusaidie. Nahitaji kukusaidia. Ulipiga mahesabu vizuri? Hiyo nyumba ya miaka 20, maana matofali mpaka yanaoza sasa. Vifaa vinaharibika hapo haviendi. Maana mfuko ulikuwa unauza kazi bei ya chini mpaka umepanda sasa huwezi kununua hata mfuko wa simenti. Mimi nimeshakutana na wewe mtu kaokoka. Tena hata huko aliko namwambia wewe hujaokoka bado. Humjui Yesu wako. Unamwaibisha Yesu wako. Alafu wewe kunifundisha, unafundisha nini mimi?
Alafu mimi na kiburi, sio kiburi cha uovu, cha Yesu, kwamba wewe mimi na sababu kiburi changu cha kumsifu Mungu kwamba namshukuru Yesu kwa sababu Bwana ameniwezesha kumwambia kwamba naringia yeye kwamba ananiwezesha. Hata tulipokuwa tunajenga nyumba kule, nilimwambia hii nyumba itaisha. Wewe utaweza kuweza? Nishapiga mahesabu ndani ya muda fulani itakwisha. Haikuchukua hata muda mrefu, ikaisha. Sifanyi jambo lolote bila kumwambia, kumsikiza ameniambia fanya. Saa nyingine tuna hata mke wangu wakati mwingine anakuwa hanielewi, hata watoto wangu hanielewi, wewe watumishi wengine wanazunguka sema mtumishi inawezekana, niambia haya. Ukaongea juzi hapa na mtumishi Frank, ananiambia bwana kuna mahesabu ya hapa mletewa hapa yako ghali ya kupaua kanisa letu kule ambayo Yesu ametupa kule Kibaha. Vyuma hivi uchekiza kwa pesa. Kama milioni kadhaa hivi, milioni zinatamkwa tu hizo. Ngambei fundi mwambie kuanzia mwezi wa 8 wa 9 hivi uweza wa 8 unaweza ukapita kidogo, lakini kuanzia wa 8 wa 9 tutaanza na tutamaliza kwa jina la Yesu. Kwa sababu mimi, Bwana Yesu asifiwe, nataka unisikize unielewe vizuri. Siangalii kimo changu, siangalii idadi ya watu walionizunguka, siangalii mfuko wangu una shilingi ngapi napotaka kufanya jambo. Yeye akiniambia fanya, nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namwamini sana Kristo. Yaani maana yake yeye kwangu ni zaidi ya baba yangu, zaidi ya mama yangu, zaidi ya mtu yote ambaye unamfahamu chini ya jua. Nimempa nafasi ya kwanza. Anasema, maana nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 anaweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe katika shauri, katika sharti, kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiache vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani kuacha vyote ambavyo umekuta mapokeo kutoka kwenye dini yako, mapokeo kutoka kwa viongozi wako, mapokeo kutoka kwenye kabila lako, mapokeo kutoka kwenye taifa lako, watu waliokuzunguka, uliviamini kwamba hivi itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga hesabu, jiamini, muamini Yesu. Yaani kwanza unapoenda kuomba, muamini kwamba Mungu yupo, si ndio? Alafu kwamba sio tu kwamba yupo, yeye ana uwezo wa ajabu, ana nguvu za ajabu, hajawahi kushindwa katika kila ambacho unakitumainia ambacho kiko katika mapenzi. Jua tu kwamba kiko katika mapenzi yake. Kama kiko nje ya mapenzi yake, usipoteze muda wako hapo. Omba toka na kamasi na kulia, hapokei. Kama hii siitambui. Kuna mtu alilia Sauli, Sauli, akaambia Sauli, nimekwisha kumkataa Samueli, unaomba kwa ajili yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpe nafasi ya kwanza Yesu Kristo katika maisha yako kivyote, popote, mahali popote utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe mahali fulani unielewe. Nimeishi, ninaishi hivyo. Kuna watu wamefika mahali wakanichukia kwa sababu kila saa wanataja Yesu, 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 kila saa neno la Mungu. Sasa mimi niseme nini? Sina muda wa kumtaja yeye ibilisi au shetani Lucifer na washangazi zake. Sina muda huo.
Alafu hii brain yangu, akili yangu ishakataa kutegemea vitu vingine. Yaani namtegemea Kristo. Katika mambo yangu yote nimempa nafasi ya kwanza. Na bahati nzuri ninalo sikio la kumsikia na kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siendi mahali popote kwa sababu mtu ameniambia niende. Sifanyi jambo lolote kwa sababu mtu ameniambia nifanye. Lazima nisikie kwanza imetoka kwa Mungu hii. Kuna mkono wa Bwana hapa? Kama hakuna, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu tunayemtumainia ana nguvu. Tumeimba hapa kumtegemea Mwokozi. Weka tegemeo lake kwako. Tegemeo lako kwake. Mstari ule wa unaofuata pale chini anasema, narudia tena, basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. So lazima uache vyote kwa ajili ya Kristo. Wewe unafanyaje? Mimi namtegemea Kristo. Kuna watu walikuja wakatutembelea pale kwenye kanisa letu la kule Pwani Kibaha. Sema, sisi tuko wengi kuliko nyinyi. Tena tuna fedha kuliko nyinyi. Mmepandisha jengo mara moja haraka namna hii. Hongereni. Tunajisikia aibu, fedhea kwamba mmetuzidi nyinyi wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu nakumbuka ni msamiati alionifundishaga mama yangu, anasema panya wengi hawachimbi shimo. Watagombana tu hapo kuhangaika mpaka utakuja kuwakamata hapo mmoja baada ya mwingine utawaua. Wakiwa wachache wanaweza kufanya zaidi. Maarifa ni zaidi ya fedha, maarifa ni zaidi ya nguvu. Tumesoma hapo Zaburi ya 18, ananifundisha mikono yangu kupigana vita. Kristo huyo. Mbinu za kuweza kukabiliana na mambo unaweza kukutana nayo katika maisha yako. Wakati ule uchumi ulikuwa mbaya, Mungu aliambia unanunua gari nyingine. Maisha ni magumu, ale mafuta utaweza? Kama amesema gari nyingine. Chizi wewe. Watu wakanifuata, hivi Alista una akili sawa sawa? Huyu kwa nini? Maisha magumu, ale uchumi ukaa hivi. Una akili sawa sawa? Kaambia ninayo. Wewe fikiri nafanya kwa kuiga au kwa kushindana na mwanadamu? Si kwa kushindana na mwanadamu, ila kuonesha uwezo alionipa Mungu ndani ya maisha yangu. Hii hali maisha ni ngumu, unapiga nyumba yako rangi. Hii inakuhusu. Mimi namtegemea Mungu, sitegemei hiyo. Hizo bajeti za dunia zitajwe zinavyotajwa, zitajwe zinavyotajwa, mimi sihangaiki nazo. Mimi nasikiliza, hey, leo bunge limesema hali ya uchumi imekuwa hivi, tuko kwenye uchumi si wakati si wa kushoto, mimi nahangaika, sina hata muda huo. Mimi najua uchumi wangu uko pale Yesu alivyoniwezesha, yani naishi. Sijawahi kubadilisha mfumo wangu wa kula wala kuvaa. Sijawahi kufikiria hata kubadilisha mfumo wa watoto wangu wasome shule ya namna gani. Shule zile ambazo Mungu ameniambia nianze nao watasoma, hata mimi kama sikuwahi kusoma hizo shule watasoma. Si unaona hapo unamwaga ngeli tu Kiingereza vizuri tu. Sio kama wataniteta, hawawezi kuniteta, sema ninajua kuliko wao. Maana kuna mwingine mtoto akirudi likizo shule, mama anakimbia, anawakimbia watu kwa sababu Kiingereza hakuna. Ulimpeleka shule ya Kiingereza ya nini? So ameenda kusoma Kiingereza, maana kuna wengine wamekalia Kiingereza tu alafu masomo mengine zero. Mimi sije kupeleka shule ukapate ukajifunza lugha. Si ungejifunza kingoni cha mama yako, ukajifunza ukajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Lazima ifike mahali uache vyote kwa ajili ya Kristo. Vyote. Na umaanishe. Nilipoondoka, nilipoliacha ile kanisa nikaenda kule pwani, ndio wenzetu wakaja kaeka haya magrili. Kwa taarifa yenu, hapa kuwepo na haya madirisha wala milango, palikuwa wazi. Na palikuwa na vyombo vingi zaidi ya hivi na viti vingi tu. Mtu mmoja alifika hapa akasema, analinda nani?
Ambaye hamna tena. Nikishamaliza mimi nilikuwa naondoka ndo zangu kwenda kulala pwani. Hapa kuna mlinzi wa binadamu anaonekana? Hamna. Hakujai kuibiwa. Nimeondoka tu kabisa mwingine ndio wizi ukaanza kutokea. Ndio meka na sababu hizo zinatokea mmeshaka na makufuli na milango inaibiwa. Imani ya. Kule pwani hivyo hivyo. Ndio ukienda kule ni vituko kabisa, ni wazi kila kitu. Jirani mmoja akaja, mchungaji mmoja anambia, mtumishi askofu, nimekuja askofu kanisa lingine. Tumeibiwa vitu vyetu 30. Ukiona unitujulishe. Alafu sasa angekuwa tu wa kawaida, lakini mume wake polisi. Mwanaume akapita mtaani anapiga bastola jikoni, vijana wameniibia vitu kanisani kwetu. Ushachelewa. Anasema, anambia, wewe hapa naye. Sasa hivi tunataka tuchangishane tu, tunaweka mlinzi au unalinda kwenye mtaa, mchungaji uko tayari? Akamwambia mimi sina mpango wa kuweka mlinzi hapa. Yuko mlinzi wangu analinda, anaitwa Bwana Yesu. Vya kwake hivyo. Njooni muibe mkutane naye. Bwana Yesu asifiwe mpaka kesho. Nimeishi hapa Kibamba hapa, tuko na gari yetu ya kwanza kabla hii, tumepaki pale gari, hawajai kuiba hata wepa. Ninaondoka, anamia dadangu kajenga ukuta, kaweka na geti, na geti la maana weka pale na mataa ya kutosha. Anaamka asubuhi anakuta gari hamna, wamechukua vitu vyote kumeiba. Bwana asipoulinda mji alindaye kesha bure. Mimi nimeacha vyote kwa ajili ya Bwana, wala sio na shida. Hii gari ilipata shida mwaka huu, si mwaka huu, tuka imelala huko porini huko Mweza huko. Alafu nimefika pale nikaiacha. Nikaondoka zangu kile cha masika. Alafu jamaa, alafu nikakaa siku ya kwanza nikaomba, alafu nikaona sasa ameondoka, unalinda nini hapa? Nikaondoka zangu nyumbani. Kando wanapita wanaangalia, hii gari ya mchungaji. Hapa agusi mtu yeyote. Agusi. Ilikaa si wiki mbili, si wiki tatu. Alafu unaacha gari polini. Hapo kwa ajili ya mtu aliacha bajaji yake kaamka kuta tairi hakuna. Bajaji wameiba tairi. Lakini pale hiyo gari ya kirefu sio unakuta kitu gani hapo? Mimi sijui. Sijaweka ilizi wala transistor. Wala sijaweka mganga na linda hapo ndani. Wala jini sijaweka huko ndani. Pepo yote sijaweka, wala mzimu. Wala hamna msukule mle. Jamaa wanapita hapo hapo. Mchungaji yule jamii nikasema namwamini. Akasema ongera, akasema tena taje kusaka kanisa, akasema hiyo gari ya mchungaji haigusi na mtu yeyote hapo. Hiyo ni hivyo hivyo. Lakini hapo hapo kwenye mtaa jamaa akapaki bajaji yake hapo nje, akatoka, akaamka asubuhi anataka kuondoka safari, akuta tairi hakuna. Mtaa huo. Kwa nini? Mimi nimemwambia Yesu Kristo kila nilicho nacho na nitakachokuwa nacho ni mali yake. Kwa hiyo hawezi kunigusa adui, hawezi kuchukua. Mmelala, pigeni makofi kwa ajili ya Yesu, mjue Yesu ana thamani. Mmelala.
Amen.
Amen. Nilikuwa nimesema nini? Nimesema nini? Eti nimeongea ni doctor. Unaona? Hapo. Alafu tangu nilikuwa nagombana naye nyumbani, anambia pumzika, acha kuangalia mashughuli, utafika kanisani utalala. Ukiwa umelala maana kitu ambacho kimehubiriwa cha kwako kinapita. Uponi hicho. Kile pa mimi nimekesha mwezi mzima unakesha. Na vitu naomba. Na sio kama nataka, naambiwa ulali, hamna kulala. Hata hapa nasikia tuna hangover ya usingizi, lakini naambiwa hakuna kulala, kuna jambo nataka ufanye. Najaza nguvu ya Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa, haifai kutupa juu ya ardhi kwa ajili ya mbolea. Watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wakina mama wanafahamu chumvi. Chakula kingi ambacho tumezoea kula sisi watu wengi wa Afrika na dunia lazima kiwe kina ladha ya chumvi. Chumvi inakupa ladha ya kula. Sasa neno nasema hiyo chumvi ikiwa imeharibika utatia nini ikolee? Utaifanyaje? Labda ulizo na sayansi, mimi sijui. Utaifanyaje iweze ladha? Kwenye maisha yangu mimi nimewahi kula chakula ambacho hakina chumvi. Nimewahi kula chakula hakina mafuta ya kupikia. Nimewahi kula chakula ambacho kilipaswa kiwekwe chumvi kikawekwa sukari. Sukari ilikuwepo, cha chumvi ilikuwa hamna. Ladha nyingine kabisa.
Mapito, kama una shuhuda, nimepita kwenye maisha yangu, nimepita vitu. Kwa sababu hapa nakwambia chumvi haina ladha, imeharibika, haina thamani yake, imepoteza. Utatia nini kolee? Biblia hii kuna mahali inasema sisi ni chumvi ya dunia au ulimwengu. Kwa wakati mwingine hapa Mungu anapozungumzia chumvi, sio chumvi, anaweza kama anazungumzia mwanadamu. Anasema sisi ni chumvi ya dunia au chumvi ya ulimwengu. Lazima tulete kile ambacho Yesu ameweka ndani yetu. Kama Yesu tayari amekataa jambo fulani, ukilazimisha imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii biashara mimi nimeikataa. Na hata nimeona fulani anafuga kwale na mimi nifuge kwale. Unajua kwale wametoka wapi? Alafu eti kwale wanasaidia sijui nini. Unafuga kwale, unajua soko lake liko wapi? Unafuga. Yaani kama unakuwa useme mazoezi tu. Fuga kwale, alafu ukishakuwa wengi unapeleka wapi? Hujui. Mayai yake unapeleka wapi? Hujui. Mara tunaambiwa kufuga sungura unapeleka wapi? Sijui. Hii nimekataa. Chumvi ikishaharibika huwezi kutia chochote ikarudisha ladha yake. Huwezi. Kuna jambo ambalo Mungu anazungumza hapa na dunia, sio kwako tu peke yako. Anaweza kuzungumza na mimi, anaweza kuzungumza. Kuna mfumo fulani Mungu ameukataa. Kuna jambo fulani Mungu amelikataa. Hata ufanyaje huwezi kuliba. Yaani huwezi kubadilisha. Sasa utaingia kwenye hasara tu na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anaota usingizini, kesho anatakiwa kusafiri. Nilisikia kisa kimoja, bosi mmoja alikuwa anataka kusafiri. Mlinzi wake na mtumishi wake wa ndani alipoamka asubuhi akamwambia bosi, usisafiri. Nimeona unapata ajali mbaya unakufa. Akamwambia wewe badala ya kulinda unalala. Toka na kazi hakuna. Akamfukuza na kazi. Yaani mlinzi wangu badala ya kulinda huko usiku, wewe umelala usingizi mpaka unaota ndoto, unaota mimi napata ajali. Akamfukuza kazi. Lakini aliposafiri akapata kweli ajali. Si unaona? Akapata ajali. Akapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Leo tulikuwa tunasikiza ushuhuda mmoja kwenye mtandao wa binti mmoja alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka vizuri sana. Akakutana na baba yake wa kiroho. Alikuwa hajaolewa. Baba, nimepata mchumba, nataka kuolewa. Baba yake wa kiroho akamuuliza, naweza kumuona? Kwa sababu wakati anasema hivi ndani kuna kitu kinaongea. Yule baba wa kiroho akawa anasikia huyo mume sio mume mwema. Akamuita. Akasema nitakuja naye siku moja kuonesha mchungaji. Akamuita. Akaja naye akamwambia, akamwambia yuko wapi? Akasema yule. Yaani alitangulia kuja yule msichana. Alafu mvulana akamwambia yule yule. Mchungaji akamwangalia. Akamwambia ndio yule. Unataka kuoa na yule? Yule mbona si binadamu? Akamwambia mchungaji, acha bwana. Tumesoma naye chuo kimoja, tunaimba naye kanisani, tunaokesha, tunafunga, tunaomba pamoja. Kijana mzuri kabisa, mtanashati. Mchungaji, acha kunibania bwana. Akamwambia mwite. Mwite tuongee naye. Akamwita pa. Habari yako kijana fulani? Nzuri. Bwana asifiwe. Amina. Yule mchungaji bwana ipo kwenye simu ya mama hapo. Akamwambia, shika mwenyewe aliangalia, mimi nilikuta kwenye simu yake. Akasema no, ni kwenye simu yake. Akamwambia sikiliza, wewe kijana, Hebu mwambie huyu dada wewe ni nani? Mimi. Mimi sio binadamu, mimi ni pepo. Una mpango gani na huyu? Mwambie mimi nilishamwambia muda mfupi uliopita. Alimwambia huyu mchumba wako atakuua, ana mpango tu wa kukuua, ufe.
Hicho ulichonacho cha kiroho anakiua na unakufa kifo cha kweli kabisa cha kuzikwa. Akamwambia nimekuja kwa ajili ya kumuua, sina kazi nyingine tu. Akamwambia nenda kijana, akaondoka, akabaki yule binti. Akamuuliza binti lingine, umeshafanya naye mapenzi? Akasema umekwisha. Hapa kupona yako labda uende haraka, mimi hapa nimefikia kwenye hoteli hapa, katafute meza ya Bwana, mkate na mvinyo, nikufanyie maombi ya kuponya, maombi maalum. Akamwambia mchungaji amepita na wakati ya mambo, kazarau, akaondoka zake, usiku kafa. Hawa viumbe wapo, tunaishi nao kama binadamu wa kawaida. Unajua tofauti, kuna majini yale ya kawaida yaliyojulikana yaliyotengenezwa na watu, majini, lakini kuna majini watu, nusu ni pepo, nusu ni mtu. Au omba kemea toka pepo atoki. Atoke ndio wapi kati ni pepo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wale ambao wamefika muda mfupi, ni kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi 35. Tumekuwa tukisoma pale. Kumfuata Yesu Kristo iko gharama. Lazima ulipe gharama. Ukitaka kumfuata Yesu Kristo katika maisha yako, jitwike msalaba wako mwenyewe, umfuate nyakati zote. Anayempenda baba yake kuliko Yesu hafai, anayempenda mke wake au mume wake kuliko Yesu hafai. Yesu anataka mtu atakayejitoa kwake zaidi. Nimeona katika maisha yangu na naendelea kumtumikia katika roho na kweli kivyote, yani kwa ajili ya Kristo unibadilishi. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kwako. Kipengele hiki hapa cha mstari wa 25, 35, 30 ngapi? Anasema basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Iko gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Ipo gharama. Ipo gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Ipo gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni rafiki wa kweli, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mfalme, ni zaidi ya mwanaume. Ana uwezo wa ajabu sana. Mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako kuliko chochote. Mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako kuliko chochote. Mpe nafasi ya kwanza kivyote. Maanisha kutoka ndani, utaona faida. Nimeona kwenye maisha yangu, nazidi kuona kwenye maisha yangu, nimekuwa nikiona sana katika maisha yangu. Nimemtumainia na nazidi kumtumainia, wala sijawahi kujuta kumtumainia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha vyote kwa ajili ya Kristo. Ama maanisha kwamba sainisha vitu vyako vyote kwamba ni mali ya Kristo. Vyote ulivyo navyo, kwamba hata wewe mwili wako, nafsi yako, roho yako na kila kitu. Nimeona kwenye maisha yangu katika mapito ambayo nimekutana nayo, nimeliweka jina la Yesu kwamba nimelipa nafasi ya kwanza kuliko vyote. Wakati nilipokuwa napita kwenye kazi ngumu za kukata tamaa, nalimuita Yesu kwenye maisha yangu. Nilimwamini Yesu kwamba hapa atanivusha. Nilimwamini kwamba atanipa nafasi nyingine. Pale nilipoona huku imekataa, nilimwambia atanipa nafasi nyingine. Nilipoona huku mlango huu umefungwa, niliamini kuna mlango mwingine utafunguka mbele yangu nipite. Nikiliita jina lake Yesu Kristo. Hakuna jina lingine lenye nguvu kama jina la Yesu ambalo linaweza kutuokoa. Matendo ya Mitume 4:12, hebu tuangalie 4:12. Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 4, sura ya 4, sorry, sura ya 4. Niliwaambia msome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, sio kama watu wamesoma chote, Mungu alituambia. Sura ya 4, naangalia mstari wa 11 na 12. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, na limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine. There is no other name, but only is Jesus Christ. His name is more powerful. It's a name that will rescue you from any circumstance. Katika hali yote itakaookoa.
Ikawa majibu ambayo namaanisha tu kwamba nataka kuna wengine kwa sababu ni wapya, wageni, hawajajua, lakini wameona tunavaa au wamejikuta na wenyewe tunavaa hivi, tunakaa hivi. Amina. Tutaanza kwenye Mwanzo 3:6 pale. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwanzo 3:6. Ili hata kama ukiwa mahali fulani mtu akikuuliza kwa nini mko hivi na hivi, unaweza ukaongea nini. Hapa ni baada ya kuwa mtu aliyeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu alipopewa nafasi ya kumiliki na kutawala katika nchi, ili Mungu akiwa anatawala kule juu, hapa duniani alimpa na uwezo na hekima na ufahamu na maarifa yote huyu mtu ambaye alimuumba kwenye ile Mwanzo 1:26, na akampa pia msaidizi kwenye Mwanzo 2:24 wa kufanana naye, na akamwambia pia kwenye Mwanzo 2:15, lima tunza, hiki nilichokupa kilime kitunze. Amen. So kibadilishe, so kiharibu, kitunze. Naomba nisome huo mstari. Mwanzo 2:15 na 16. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Nadhani tunaelewa maana ya kulima na kutunza, sio kuharibu, sio kubadilisha. Amen. Kutunza kile ambacho tumepewa. Lakini pia masharti, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi, yani ujuaji wa mema na mabaya usile. Amen. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa, alafu ni hakika. Amen. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ule mti ambao una ujuzi, ina maana ujuaji wa mema, lakini pia na mabaya yapo. Amen. Na mabaya yake. Hapa huyu shetani akamwekea malembo. Ule mti siku zote alikuwa anauona, na huyu mwanamme alikuwa hakufanya kosa kuula. Huyu mwanamke alivutwa kwa udanganyifu, kwa tamaa, kwa uzuri. Anasema akaona unatamaniwa kuliwa, akala. Na alipokula akamshawishi pia na yule mwanamme. Yule mwanamme pia akaliacha lile neno la Mungu, akalifata la mwanamke, naye pia akala. Amen. Huyu mwanamme akaacha neno ambalo aliambiwa na Mungu, akaenda akalifanya la mwanamke na sio la Mungu wake tena ambaye alimweka pale. Tunaona hapa, ndio maana kitu cha kwanza Mungu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anamfuata hapa, hakumuuliza, hakumuita mwanamke, ila alimuita Adamu. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Na maana kuna mahali ambapo alitakiwa kuwepo huyu mwanamume, lakini kitendo cha kula lile tunda akatoka mahali pake pa kukaa, kwenye nafasi yake ya kukaa, uwezo wa kukaa wa kumiliki akawa hana tena, ukawa umeondoka. Uwezo wa kukaa tena pale kumiliki tena akawa hana, hakuwepo tena nafasi ambayo Mungu anataka awepo. Mara moja alipotea kwenye ile nafasi. Na hapa Mungu hamtafuti mwanamke kwa sababu uwezo wa kumiliki na kutawala hakuwa ameweka kwa yule mwanamke, aliweka kwa yule mwanamume. Amina. Na ndiye huyo aliyemfuata kwa sababu ndiye aliyempa maagizo pia. Amen. Na ndiye anayemuuliza sasa uko wapi? Amina. Lakini pia kwenye mstari ule wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ina maana ukaacha ya kwangu, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza Nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Na mengine huku kwamba nakufa, akamaliziwa hapo. Amen. Baada ya hayo tunaenda kwenye, kwa hiyo hapa huyu ni nyoka ndiye aliyesababisha hayo. Tukienda kwenye Yohana, tuende kwenye Yohana Agano Jipya. Yohana 8:44. Yohana 8, na ningeomba tuanzie 41 kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili tupate habari nzuri. Tuanzie 41 Yohana ile 8. Yohana Mtakatifu kuanzia mstari wa 41. Ninyi wale ambao ni wageni, naomba tumsikilize kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tutawapeni nanyi wakati wake. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Yesu anawashangaa, mbona sasa hamfahamu anayosema? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu, ninyi ni wa baba yenu. Unaona Yesu anavyosema. Alafu anasemaje? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu. Kumbuka kule kwenye bustani ya Edeni, yule alitamanishwa na yeye akatamanika, akaingia akafanya. Sasa anasema hivi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Na maanisha kweli sasa, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Yaani shetani, ibilisi, nyoka, hiyo kweli ndani yake haipo. Yesu ni kweli, Yesu ni neno. Amen. Asemapo uongo husema aliyo yake mwenyewe. Huyu ibilisi asemapo uongo husema aliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwongo. Kuna mahali pia nasema mnatenda uongo, mnapenda uongo kwa sababu Ibilisi ni baba yenu, na ndio maana mnapenda kutenda. Amen. Sasa tukija kwenye Ufunuo, tutaenda tu kwa sehemu. Ufunuo 22 tunaanzia mstari wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akaniambia, Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa, mwisho na ukurasa wa mwisho, yani Biblia yenyewe mwisho. Inapoisha Biblia ni kama vile reli Kigoma, mwisho kabisa, karatasi la mwisho la Biblia, funua huko mwisho. Mstari 22 alafu mstari wa 10. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifua nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huku nje wako mbwa na wachawi na wazinzi Na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Kuabudu sanamu, kupenda uongo ni kitu kingine, kufanya uongo pia ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupenda uongo, kuna kufanya uongo, kuna kuabudu sanamu. Kwa hiyo tunapokuja kwa habari ya kujipamba wanawake, limebeba kwenye haya mambo karibu yote hapo unayoyaona. Lile tendo la kujipamba kwetu, sawa eh? Kupamba kwetu kule imeingia kule kule, na maana kwanza tunataka kutamanisha au tumeingia kwenye tamaa, kutokuona kile vile tulivyoumbwa na Mungu. Kumbuka kwamba Mungu ameumba kila kitu kwa neno. Neno ni Mungu mwenyewe, si ndio? Yohana 1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwapo kwa Mungu na neno ni Mungu. Ndio maana unaposoma neno kuna uumbaji unaendelea ndani yako. Kwa sababu shetani tulipoingia kwenye dhambi, shetani katuboronga, katuharibu. Ndio maana mtu akiwa mlevi unaona sura yake imeharibika. Akirudi kwenye hali ya kuokoka, unaona yule mtu mbona alikuwa anaonekana mzee kachoka, ni kijana tena. Huyu mtu alioonekana hivi na hivi hana kazi, hana nini, hana hivi. Huyu mtu alioonekana ni mbaya, mbona hivi? Bwana Yesu asifiwe. Neno lile linamfanya tena kuwa hai. Amen. Kwenye Petro anasema tumezaliwa kwa neno, si kwa vitu viharibikavyo. Vitu vinavyoharibika, mfano nikichukua hapa in your face nikapaka, ni vitu viharibikavyo, kwa sababu baada ya muda tena nitajiangalia kwenye kioo itakuwa imeondoka, kwa sababu inaharibika, si ndio? Ehe, kwa hiyo mimi natengeneza uzuri kwa vitu vinavyoharibika. Nikichonga nyusi ni vitu viharibikavyo, kwa sababu baada ya muda tena itaota, kwa sababu inaharibika, si ndio? Nikipaka lipstick, kwa hiyo natengeneza sura kwa vitu vinavyoharibika, wakati mimi nimeumbwa kwa neno. La pili, sijaridhika. La tatu, namkosoa Mungu. Yaani namuona kama Mungu vile hana akili mahali fulani. Sawa? Amina. Lakini pia ni ile ile tamaa ambayo unaona kwamba watu sio tu kwamba wanatengeneza, lakini anafika mahali mtu anafanyaje? Ile tamaa, kadiri Biblia inazungumza kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kuzimu kumeongeza tamaa. Ile tamaa inamfanya mtu aone pia hata hii haitoshi, anafika mahali anajichubua. Sawa? Sasa anajichubua. Nakumbuka nikiwa msichana, mimi nimeishi pale Magomeni. Kulikuwa na mpangaji mmoja hivi ni Watanga. Alikuwa anajichubua. Sasa siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunatembea, nikamuonesha jirani yetu. Nikamwambia umemwona huyu dada? Nikamwambia unavyomwona hivi, uso mweupe, huyu ni mweusi, ila kameza kidonge. Huu weupe unaoona ni wa kidonge. Sasa nikadhani kwamba yule atajisikia vibaya. Unaona alichosema? Eh, bwana, unajua kweli mtu ukiamua unaweza. Sasa wakati huo ni mweupe labda kama hivi nuru. Kwa hiyo ukiamua unaweza, unaweza kweli kabisa, inawezekana. Baada ya muda naye kumbe kakinunua kakimeza. Kwa hiyo kapiga yani kwamba yani ile ni toka ndani. Unaona? Kwa hiyo kuzimu, Biblia inazungumza kwamba kuzimu inaongeza tamaa yake. Yakobo 1 anazungumza kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa yake na kuvutwa. Alafu inatengeneza mimba, mimba inazaa mauti. Dhambi, dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo kadiri mtu anapotamanishwa ndivyo ile tamaa ikaja mpaka watu sasa wanaona wajifanye operation labda ya matiti. Ni tamaa hiyo. Yaani mtu anaona kwamba hiki kifua kingefika hapa. Akienda kinainuka tu hivi kama farasi. Anaona pia na huku nako kungekuwa hivi. Akitembea kuna tikisa tu. Ndio hiyo, yani hiyo yote hakuna cha kusema kwamba nimembadilisha Mungu kidogo au nimemkosoa kidogo. Hiyo yote ni ukosoaji. Amen. Kwamba mimi nataka nioneshe kwamba nina nywele ziko huku. Na mimi Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha mwenyewe. Ni hivi, yani Mungu huyu kila alichokiumba kinaleta mshangao, kinaleta mshangao. Mfano dunia nzima ingekuwa na maua meupe tu, usingeona Mabadiliko ni wala usingeona ile ladha. Lakini kuna furahisha kwamba kuna maua mekundu, meupe, ya njano, zambarau, sijui ya hivi, mengine mapana sana, ndivyo hivyo. Yaani vile tulivyoumbwa, wengine weusi, wengine wafupi, wengine pua nene, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi. Hiyo yote, huyu naye anamshangaa huyu, huyu naye anamshangaa yule mrefu sana, huyu anamshangaa huyu mnene sana, huyu anamshangaa huyu mwembamba. Hiyo yote Mungu amefanya kwa utukufu, yani kwa kusudi. Amen. Kwamba yule pale mweupe, huyu hapa mweusi. Hiyo yote inaleta ladha. Mimi nakumbuka, wewe mtoto unajidai Mchaga sana, hebu rudisha huko. Yaani wewe hujaona kitu kingine ni hela tu. Acha huko. Kwa hiyo mimi nakumbuka, nafikiri kwamba kati ya watu ambao amekaa sana na wazungu na mimi pia nimo, amen. Nikiwa tangu form 2. Nilikuwa nimekaa sana na wazungu. Tulikuwa na join. Nimetembea sana kwenye mbuga za wanyama na wazungu. Yaani hakuna mbuga ambayo mimi sijatembea. Sio Serengeti huko, sio Mikumi huko, sio Tarangire, sio Manyara, sio wapi Uduruki, yani Arusha hiyo nimezunguka sana huko, Musoma wapi wapi, amen, na wazungu. Sio mlima Kilimanjaro mimi sijapanda tangu nikiwa form 2. Kwa hiyo hata kusomeshwa mimi nimesomeshwa na wazungu. Walikuwa wanatushangaa sana kwa habari ya nywele zetu. Kwani nyinyi nywele zenu zikoje? Tukichana cha zinasimama. Kama misumari. Wakati za kwao cha zimelala. Aha. Tukisuka na wao wanatamani, pray for me please. Tunazishika tititi, haujafika mwisho zimeshamwagika tena. Pu, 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 pu. Unachukua labda bendi unazifunga funga, basi umefunga funga hivyo hivyo, basi mwenyewe hey, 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 sio nini na nini, ndio hivyo. Lakini hiyo ndio Roho Mtakatifu aliyokuwa ananifundisha. Yaani hiyo yote wao wanatushangaa sisi na sisi tunawashangaa. Wao wanatutamania na sisi tunawatamania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano kama kwamba Mungu hajashindwa kuweka dunia nzima wote weupe pe, wote manywele yanalendemka tu tu tu. Amen. Lakini hiyo yote anavyoweka hivi ni kwa utukufu wake. Yaani anafanya hivyo ndo uzuri wenyewe. Yaani huo ndo Mungu mwenyewe. Amen. Na kwa hiyo sasa ninapobadilisha, ina maana kwanza naharibu lile kusudi la Mungu la kufanya hizi zionekane hivi, alafu mimi naharibu lile kusudi, lile lengo la Mungu kuzifanya ziwe hivyo, na aliondoa. Kwa tayari Biblia inazungumza nani anaweza akanyosha mkono kwenye kazi ya Mungu. Amen. Pia hata kunifanya niwe mfupi kuna kusudi lake. Lakini mimi nitakapovaa kokoto skonkonko, kwanza hata mwenendo ujue kwamba utabadilika. Si ndio eh? Ah? Mungu hajashindwa kwanza kuniweka hivi mrefu. Hajashindwa. Lakini pia kumbuka, ninadanganya hata muondoko, lazima nifanyeje? Lakini pia kwa vile shetani ni baba wa uongo, kumbuka nitakapokuwa nimevaa hivi kimwili nitaona kama nimevaa viatu nimependeza, lakini katika ulimwengu wa roho, kivutwa kuna ulimwengu wa roho, ile nafsi imevaa kwato. Na hizi nyusi, jicho sio kubwa au dogo, sio nini, hizo zote Mungu. Kwa hiyo ninaposema mimi jicho langu na hizi nyusi sitaki hivi, nikachukua zile za kule nikabandika zile nyusi yakawa hivi kama nyusi sio ya nini, hiyo yote ni uongo. Tayari nina najisi kwanza kile cha Mungu, lakini pia ndo tayari yani kwanza ile kitendo cha kuwa hivi alafu nikamwabudu Mungu ndo ibada. Ni ibada. Amen. Ni ibada. Kwa hiyo hii ibada hii tayari nakuwa nimeharibu, nimeshamdhihaki Mungu kuanzia juu mpaka chini, alafu ninakuja nataka Mungu. Nadhani naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu. Wigi ni sanamu. Ni sanamu. Kwa nini? Ni kama vile ule mdori, ni kama mtu, ni mfano wa mtu. Zile nywele rasta, sijui wigi lile ni nywele, mfano wa nywele. Kwa hiyo ile ndo sanamu ya nywele. Nyusi, sanamu ya nyusi. Amen. Kwa hiyo ninapochukua ile sanamu nikaiweka kwenye mwili, tayari mimi nimezaliwa kwa neno. Si ndio nimeokoka, nimezaliwa kwa neno.
Nachukua sanamu naiweka tayari, naiabudu, yani kwamba naiona ile ndo nzuri inayonifaa mimi kuliko kile alichoniumba nacho Mungu. Umeona tunavyofanya eh? Yes. Yaani nachukua ile sanamu naiona ndo inafaa kwenda nayo, ndiyo naiona ndo inafaa mimi. Alafu naenda mbele za Mungu. Kwa hiyo nimechukua sanamu badala ya neno ambalo lisilo na uharibifu. Ile nyusi au ile rasta au ile wigi. Kuna watu wengi wanashuhuda. Hata huyu binti yangu, najua alishapelekwa mpaka kule. Shetani kwa sababu ya hiyo tamaa ambayo anaona kwamba watu wanapenda hiyo, sawa eh? Katika ulimwengu wa roho kule kuzimu ndivyo wanavyozitengeneza nyingi na kuzimwaga. Kwa hiyo zinapochanganywa, wewe unapoenda kuzichukua, wewe unapoenda kuchukua, unachukua vitu ambavyo vimenajisika, vimenuiziwa. Yaani ndivyo na wenyewe unaponuizia kwamba wapende kufanya hivyo ili tukosane sisi na Mungu. Lakini pia tuuharibu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nadhani kuna watu wengi pia. Kumbuka kwamba pia kuna ile Mwanzo 3 sijasoma hapa. Pale Mungu akasemaje? Nyoka nafanya uadui kati ya mwanamke na uzao wake na nyoka na uzao wake. Nadhani kama kuna idara ambayo ina shida na kuumwa sana ni wanawake na matumbo, si ndio? Sisi kitabibu kuna madaktari ambao special kwa matumbo ya wanamama. Kama kuna watu ambao naombea matumbo, hata mimi mwenyewe ni wanawake. Amen. Nadhani pia tulimwona mwingine ambaye siku ile mpaka alileta na picha yake jinsi lile dude lililotoka kwenye tumbo, na nilimwombea kwa simu. Hata jana tulimwombea tena mwingine kesho ya kule. Ingawa leo ameshindwa kuja huko. Matumbo, wameenda kwa waganga, wameenda kwa mashehe, wameenda kwa madaktari wa kawaida, na jana mara moja tu akafunguliwa kwa neno. Amen. Kwa neno la Kristo akafunguliwa. Lakini kati ya vitu ambavyo vina, kwa nini tunaona kwamba mwanamke na matumbo? Kwa sababu Mungu alishasema naweka uadui, kwa sababu ukaasi ile ukaingia kwenye hiyo tamaa. Ulichokitamani kinaua. Hicho kinachotamanisha, hicho kinachovunta. Anasema kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake na kuvutwa na kudanganywa. Alafu inaotesha dhambi, dhambi ambayo inaleta mauti. Shetani pia shida yake kuua. Na akishaingia ule mwili wewe unapo unajisi mwenyewe kwa zile sanamu, shetani yeye inakuwa ni rahisi kukutrace. Shetani inakuwa ni rahisi kukufuata, kukushtaki na pia kukuhukumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza tukaangalia kuna vitu vingi ambavyo ningeweza, anasema hivi, kila mtu huko nje wako wauaji, waabudu sanamu. Kwa hiyo kwa kifupi unajikuta automatically bila wewe kujijua unaabudu sanamu na sio Mungu tena. Yaani hiyo inatokea automatically ingawa kwa neema. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anatuhurumia kwa neema yake kwa sababu hatukujua. Biblia inasema pale mlipokuwa hamjui, Mungu alijaribu kuwavumilia kwa sababu mlikuwa hamjui. Lakini sasa je, tuishi katika hiyo dhambi kwa sababu neema ipo? Amen. Anasema huko nje wako waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Unapenda uongo. Kwa hiyo unadanganya una nywele mpaka huku, ni muongo. Wewe unadanganya jicho lako lina nyusi zako ziko hivi, midomo yako iko hivi, ni muongo. Wewe unadanganya ni mweupe, ni muongo. Wewe unadanganya sio hivi, ni muongo. Si ndio eh? Kwa hiyo ni muongo. Ndio maana anasema pale nyinyi mnapenda uongo wa baba yenu. Automatically wewe unakuwa ni mtoto wa Ibilisi. Na kwa hiyo Ibilisi akija kukungangania hapo huna uwezo wa kumkataa. Tuko pamoja eh? Na najaribu kuzungumza na wanawake ili kwamba ukiulizwa usiwe unaanza mimi nimekuta tu, mimi sielewi, wanatuambia tu. Maana mtu anasema wanatuambia tufanye hivyo, si hatutaki. Kwa hiyo unaporudi kule ni mwenyewe umejirudisha tena kwa kufanya huo uongo, kupenda huo uongo. Na maanisha hivi, tunakutaga vitu vingi vya wale waongo, mfano wale wa mazingaombwe. Mtu anatafuna karatasi, si ndio eh? Anatema noti eh? Ni ukweli tema noti. Ni kweli noti zile pesa, si ni muongo? Lakini fikiria watu wanavyopenda. Akikaa tu pale barabarani, si watu wengi watajaa hata hawajaitwa. Nikija na neno la Mungu, kuna mtu analitaka? Yes. Kwa hiyo kama watu wanapenda uongo huo, ndivyo hivyo hivyo uongo unavyovuta. Shetani vitu vyake vyote vinavuta.
Vyote amevifanya vio vinavutia, kwa sababu kama angekuja na mapembe yake hakuna anayemtaka, hata mlevi pia amtaki. Anaweza kama amelewa na anakuja naimba. Amen. Lingine ningependa tuangalie Wakorintho wa kwanza 11. Kwa nini pia tunajifunika? Hii ni kwa sehemu. Lakini kabla sijaenda kwenye Wakorintho, Timotheo kuna Petro pia, lakini nitasoma Timotheo anazungumzia kwamba tujifunike na tusiwatawale wanaume, kwa sababu mara nyingi tunajikuta tumedanganyika sana. Na unaga hata wa mama wengi wachungaji wakifika pale utasikia chukua miwani ambao ukisimama madhabahuni yani unaonekana wewe ndio mama mchungaji, wewe ndio unaonekana Yesu, wewe ndio, yani ile kuonekana kimwili. Lakini tunatakiwa ndani, kadiri tunavyoendelea kulijua neno la Mungu na kuliishi ndani mwetu, tunaendelea kuwa wazuri katika Yesu. Yani uzuri wetu uko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi sio mwili huu wa nje. Timotheo wa kwanza sura ya 2. Nitasoma kuanzia mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Uchaji, ucha Mungu, kumcha Mungu ni kujua Mungu anataka nini alafu unafanya. Kutamani kujua Mungu ananitaka nini. Amen. Baada ya dhambi kuingia na uharibifu, shetani alibadilisha mpaka ufahamu wetu, kufikiri kwetu, kuona kwetu, kuenda kwetu, kuongea, namna yetu yote. Ndio maana unakuta hali yetu ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kimafanikio, ya kila kitu unaona ni kigumu kweli. Kwa nini? Tumebadilishwa. Kwa hiyo tunapokuja kutamani tena kujua Mungu anatutaka nini, ndivyo tunavyotengenezwa, ndivyo tunavyopona sisi wenyewe na kufanikiwa. Kwenye neno linasema kwamba nataka ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Ukiona kimwili hujafanikiwa kwa sababu roho bado hujapona. Amen. Ukiona kwamba unatafuta kimwili, kiroho hujapona ni ngumu. Anazungumzia tujipambe si kwa kusuka nywele. Kwanza nikwambie kitu. Kuna watu wanajua uchawi wa kuloga kwa kupiga mafundo. Ninyi nadhani mnajua kupiga mafundo. Si ndio? Unaposuka hivi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hivyo vitu vyote ni vya shetani. Unajua kinachofanyika nini? Shetani mke wake au Lucifer mke wake ni malkia wa bahari, malkia wa bahari, lile jini. Kwa hiyo anachofanya yeye shetani au lile jini mahaba. Ndio maana linakamata wanawake wengi na kuumiza sana matumbo, niseme hivyo, kubadilisha ratiba za hedhi. Unajua kwa nini anapatia wapi? Kwa sababu yeye alichosema, nitawafanya wanawake watamani kufanana na mimi, watamani macho yangu, watamani nyusi zangu, watamani nywele zangu, watamani kwato zangu, watamani midomo yangu, watamani rangi yangu. Kwa hiyo ndipo ikaletwa hayo kujichubua, sijui au mawigi, sijui nini. Kuna yule Catherine, si ndio? Fikiria ni Mwarabu. Na yeye kwa sababu ya kazi yake ya uspai alikuwa na mawigi ya kila namna, tena la bei ya chini milioni 1. Fikiria mwezi uliopita alivyokuwa na choo. Akasema hata mimi ninaogopa, kumbe nimemkosea sana Mungu. Anasema hii haya mawigi umeliona haya yote la bei ya chini la 350,000. Siri iliyoko kwenye nywele ni kubwa sana. Mimi hapa sasa hivi nikizibana tu nywele nikawa hivi tayari naonekana kitu kingine. Nikizileta huku hivi naonekana kingine. Nywele ni siri ya urembo mkubwa sana kwa mwanamke yote. Tuko pamoja? Kwa hiyo zipo kwa ajili ya kuvuta, kutamanisha. Na fikiria ukija kwenye kanisa umevaa wigi hili linameremeta hivi, mwingine ambaye hana wigi, hana cha kubadilisha, itamfanya na yeye akuangalie, lakini huko ndani Ezra anaumia, anashindwa kumwabudu. Akaangalie, lakini Ezra kama ni mwanamume atasema nitataka ili wigi, huyo aliovaa hili anayetamanisha ni nani? Ataitaka tu hiyo sura. Wewe hujawahi kuona mtu yuko kwenye boda boda, alafu labda mwanamke yuko pale na nywele tu, alafu kwa vile tu kaziona tu zile nywele huko zilivyoanguka, alafu atahangaika mpaka shingo atamani kuna nini? Amuone hivyo. Ataitafuta ile sura. Amen. Ataitafuta ile sura. Akishamwona ile sura, kitakachofuata kifua. Kitakachofuata ni kifua. Akishafika kwenye kifua, mawazo yake yameshahama, kashazini. Biblia inasema kila anayemtazama mwanamke kwa kutamani mshazini naye. Kwa Mwanamke ushazinisha watu, ushapeleka wanaume kwa kuzini, kwa sababu yale yote anayaleta yule Yezebeli, yule mke wa Lucifer, ili kuhakikisha kwamba wanaume wanakamatwa, kwa sababu wanaume ndio waliopewa kulima, kutunza, kukaa kwenye nafasi zao, wanahamishwa kwenye nafasi zao, wanaosababisha. Hapa nasema msisuke. Nilikuwa nazungumzia kufunga mafundo, tunajua kufunga mafundo. Anachozungumzia unaposuka ni mafundo yale unafunga. Unafunga mafundo. Amen. Kwa hiyo unamsaidia au unajirahisishia kazi ya kujifunga, au unamsaidia shetani au yale mapepo yafunge vitu vyako mwenyewe. Kwa sababu hicho Mungu ameshasema usisuke, akijua kwamba alichokuumba katika utaratibu ule, wewe unapochukua rasta ukazifunga, unajifunga mwenyewe. Siku moja tulikuwa humu humu mkesha hapa hapa, kuna dada moja ametoka kusuka, tena naye anaitwa Ana. Tukiwa kwenye mkesha hapa, moto umewaka, mapepo yalilipuka ndani yake mwenyewe. Yale mapepo yalikamata rasta ya kichwa chake mwenyewe, yakawa yanajingoa mwenyewe. Yaani sisi ndio tunamshikilia, tunamuonea huruma kwamba kichwa chake kitafanyaje, damu itatoka. Za kwetu kama ndivyo atuachie hizi za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunaambiwa sio kwa kufanya hivyo, kwa sababu unapoongeza hivyo leo unabadilisha hivi, unabadilisha hivi, tayari ni kitu kingine. Na wanaume wengi wakivutwa kupitia wewe, kwa sababu umewadanganya kwa ule uongo wa kusema mimi na nywele hizi na vitu hivi na vitu hivi, wakati Mungu hakukuweka navyo. Yaani kama tamaa iwe ya kwake mwenyewe, lakini sio wewe umeweka uongo alafu kamwangusha mtu, utajikuta unadaiwa. Amen. Anasema sio kwa kusuka, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke jifunze kwa utulivu, akitii kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye, wala Adamu hakudanganywa. Amen. Kwa hiyo sisi tumeendelea kudanganywa na kudanganyika siku kwa siku. Anasema wala hakuingia kwenye kukosa, lakini mwanamke aliingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Sasa ile kuokolewa kwa uzazi, ndipo hapo naona matumbo ya wamama wengi yanauma. Amen. Ule uzazi ule ambao shetani yeye anahakikisha kwamba hauokoki hapo. Yale matumbo ya wamama wengi yanafanya nini? Yanauma. Ina maana kwamba adui alishapata mlango, alishapenya kwenye hicho kizazi, alishawahi. Amen. Tunaenda kwenye Wakorintho wa kwanza 11. Kwa nini tunafunika? Kwa nini tunafunika? Sio ukajikuta unaulizwa au unafanya lakini usijue kwa nini nafanya. Au mtu akikuuliza kwa nini hawa, mbona wanavaa hivi, mbona wanafanya hivi, mbona wenyewe wako tofauti. Amen. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Amen. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa Mungu ndiye mwenye ufahamu na maarifa na uwezo wote wa kumfanya huyu mtu aweze kumiliki na kuachilia kupitia mwana Yesu Kristo. Uwezo wote, nguvu yote, hekima, maarifa. Kwenye Mithali 8 Yesu anasema mimi ni hekima, mimi nina ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme wanamiliki, wanatawala, wanahukumu haki kwa msaada wangu. Ebe. Kwa hiyo Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi akimiliki, kaachilia uwezo huo kwa nani? Kwa mwana Yesu. Kwa hiyo mwanamume yoyote anatakiwa kuwa connected pale. Na wewe mwanamke au binti unapoomba, muombe mwanamume wako kichwa chake kiunganishwe pale. Amen. Muombe tu, mkabidhi tu, muinue tu kwa hili neno. Kwa hiyo kwa sababu hiyo adui alishawahi kichwa cha huyu mtu na ufahamu wake uwe wa kuzimu. Kwa hiyo haelewi anaendaje, anafanyaje, anafanikiwa wapi. Amina. Hana maarifa.
Hana ufahamu, kwa sababu ufahamu, sote ya ufahamu ni Kristo. Amina. Anaendelea hapa chini. Kila mwanamume asalipo, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sana yule aliyenyolewa. Ni ile kukwanguliwa, ni nywele hazipo kama kuku alivyokuwa ana, yani ngozi tupu. Ukisali au ukihutubu kama hivi hapa na hutubu bila kufunika kichwa, ni kama mtu mbele za Mungu, ni kama vile nile nyolewa. Yani unajua kunyolewa kuku anayenyolewa ili aliwe, ndivyo hivyo mbele za Mungu tuko hivyo, na Ibilisi anatushtaki katika hilo. Amen. Maana mwanamke asipofunikwa ni akatwe nywele, au ikiwa ni aibu kukatwa, afunikwe, afunikwe. Kwa hatuko nje, tunafanya sawa sawa. Nadhani pia tunaona Wakatoliki wale wataua, si ndio? Na Waislamu ambao wataua wanajifunika. Lakini pia sinema zote za waigizaji za Yesu tunaona wale wanawake wamejifunika vichwa. Amen. Kuonesha kwamba tuko chini ya mwanamme, kichwa huku ni mwanamme. Amen. Anaendelea 7, kwa maana kweli haimpasi mwanamme kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Kwa hiyo mwanamume ndio yeye wa kwake huyu mwanamke, lakini huyu hakuwa kwa, yani Mungu kwa kifupi hakumuumba, na maanisha Mungu aliyemuumba ni mwanamume, ila ndo akamletea amsaidie mwanamke. Ni kama vile nakupa hii mic ikusaidie kuongelea, lakini Mungu ametuumbia mdomo na sauti, ila sasa hii mic nimepewa tu inisaidie kuongeza sauti. Amina, amen. Na anasema lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kwa ajili ya malaika. Amaanisha hivi, malaika wako kwa ajili ya kutenda neno, kama anavyosema kwenye Zaburi 103:20. Malaika wa Bwana wako kwa ajili yao, yani wametumwa, unaliishi lile neno. Kwa hiyo wakikuta unatenda tofauti ni shida. Amen. Amina. Kwa hiyo kwa ajili ya malaika hakikisha unafanya hivyo, hata kama ukiwa nyumbani unasali, chukua funika kichwa. Amen. Anasema mstari wa 12, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye alizaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutokana na Mungu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Je, inapendeza? Mstari ule wa 13. Amen. Kwa hiyo je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? 15, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yoyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Amen. Kwa hiyo tukiwa tunaangalia katika hayo yote, tunaona pia unapofunika kichwa inakuwa ni rahisi. Unapofunika kichwa inakuwa ni rahisi kuto kufanya mtu mwingine aanze kushangaa. Hivi kweli atakushangaa mtu umefunika kichwa chako huko nyuma? Kweli kuna mtu atakaa akushangae? Yaani anakaa anaacha, unampoteza mtu. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa kwenye utulivu na Mungu. Kama atapotea ni yeye mwenyewe. Amen. Ni tamaa yake mwenyewe au ni shida zake mwenyewe, ni dhambi zake mwenyewe. Lakini pia wewe utakuwa huna sababu, hutakuwa na hatia mbele za Mungu kwamba kuna mtu umesababisha hatia kwa yule mtu, kwa sababu kama umesababisha, wewe ni sababu. Shetani anakushtaki, ndio pale unaona pia mtu anaenda kulala majini mahaba. Majini mahaba. Kwa nini? Kwa sababu ulitumia uongo kumfanya mtu mwingine Akaanguka. Na wakati huo pengine wewe unakuwa hujui kama ulimwangusha mtu. Ndio maana tunaona pia tuko makanisani, majini mahaba, maroho hayo mengi yanaendelea kufuatilia. Lakini pia ukiweza kukaa kama hivi ukaenda hivi ni rahisi. Hata kama tumeokoka lazima tujue pia kuna vitu vya kutembea navyo, na kwa hiyo tutakuwa pia tunamheshimu huyo Mungu na tutamwabudu. Ndio maana anasema niko natafuta wanaoabudu halisi, kwa sababu tunamwabudu lakini kumbe tunaabudu sanamu. Amina. Hii ni kwa sehemu tu, lakini Roho Mtakatifu atakushuhudia mwenyewe katika yale ambayo nimejaribu kuongea kwa sehemu. Na hayo niliyokosea, naomba wewe unayedhani nimekosea, naomba msamaha, lakini lengo langu ni kukujulisha kwamba Mungu anasema usiabudu miungu mingine, usiabudu sanamu, usiharibu kile ambacho alikiumba, usiwe muongo na usipende uongo. Ina maana kwamba mfano mwana mazingaombo anafanya hapo uongo wake, wewe pia unayefurahia ule uongo, wewe pia wote mko kwenye hatia. Amen. Kwa yule anayefanya na wewe pia unayefurahia yale yanayofanyika, wote ni waongo. Kama mimi ni mtumishi, wanaokuja kwangu wanayafanya hayo na mimi nayafurahia yale wanayofanya, ina maana pia yuko anayependa kufanya na mimi niko pamoja na wale wanaofanya, wote ni waongo na wote tunashtakiwa, na Mungu atusaidie. Amina. Asante sana. Nikaribishe kama kuna mtu mwingine ana ushuhuda au ana neno. Lengo langu tu ni hilo kwa ajili ya wale ambao walikuwa bado hatujawahi kuwaambia kwa nini tunafanya hivyo. Amina. Kwa nini tunavaa, kwa nini tunatenda hivi. Amen. Karibu. Nikaribishe kama kuna mtu ambaye anapenda kumtukuza Kristo. Sauda, mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na we mwenyewe
Na mimi mwenyewe naendelea vizuri.
naendelea vizuri, lakini ungependa kueleza kidogo ulikuwaje na sasa unaendeleaje hiyo vizuri. Asante sana, karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amen.
Toka nimeanza kuja sasa hivi nina wiki kama ya 4.
Amen.
Siku ya kwanza nilivyofika, tumbo lilikuwa linaniuma sana. Yaani lilikuwa linachoma, yaani hata sijajua kwa kuna nini. Lakini toka nilivyokuja hapa mpaka saa hizi tumbo halinisumbui. Na kingine nilikuwa naota hiyo majini mahaba wanapewa hela, ila sasa hivi hiyo hali imekata. Nilikuwa hivi muda mwingine usiku naota hivi naenda kwenye kwenye vikao hivi vya wanga hivi na vesho hadi makaniki. Ila sasa hivi hizo ndoto sizioni. Nilikuwa na shida nyingine nayo. Nilikuwa nikilala usiku hivi naota nakula kula, mara kama saa nyingine ubwabwa, saa nyingine mikate, nilikuwa nakula kula. Lakini sasa hivi sizioni. Ila changamoto iliyobaki tu kwa sasa hivi, yaani nakuwa sasa sijajua kama ni vita au vipi. Yaani nikiota na labda saa nyingine mbwa kama makundi wananikimbiza lakini hawanifanyi chochote. Ndio sijajua changamoto hivi. Na hata jana usiku katika kulala, nimelala usiku ulivyonielekeza vile nikamwombea mtoto vizuri. Maana eleweke eleweke, mara tupe madaftari, nikamwombea. Kesho yake alivyoenda ni madaftari yaliyotupa akayaona kule shule. Akasema mwalimu aliniwekea, yakarudi yote. Ile usiku kabla ya kulala nikamwombea, nikamwambia nenda kalale, na mwenyewe nikaomba nikapanda kitandani nikalala. Baada ya kulala sasa kuna ndoto ikaja, sasa sijajua hiyo ndoto inamaanisha nini. Nikalala. Kulala sasa nikaa nimejikuta nimelala na yule mtoto, lakini yule mtoto analala sehemu nyingine na mimi nalala sehemu nyingine. Ila sasa nikajikuta nimelala naye kama tunacheza cheza fulani hivi. Kuna mtu akatokea, yule mtu namjua kule kule mtaani, akaniambia wewe huyo mtoto sio wa kwako. Huyo unaonekana ni mtoto lakini washamchukua muondoka naye usiku. Ila iko ni kama kivuli. Mimi nikamwambia kwa nini, mbona huyu mwanangu kabisa? Akasema ukitaka kujua kama huyu mwanao sio mwanao, mpige, mchape. Kwenye ndoto hapo. Mimi nikachukua, sijachukua fimbo, nikachukua kuna miti fulani hivi ukichuna inatoka kamba. Nikampiga kamba ilikuwa kavu, nikaa nimempiga. Yule mtoto akaanza kulia, akasema mama mimi mwanao, mimi ndo mwanao. Sasa nampiga kina muonea huruma. Baadaye ninapompiga akawa amebadilika. Sasa kama macho akawa yanawaka hivi. Akatapambana ndani tumelala wawili, mimi na huyo mume wangu. Macho kama yanawaka. Mbona yule dada katakuwa kaniambia kweli? Yeye anapomchapa mara kama jicho moja linamwekwa hivi, yani kama mdoli, sijui kama paka, hata sielewi. Yaani kama sio binadamu, afu anarudi na umbile lake lile lile. Nikampiga paka ile fimbo, paka ile kamba ikakatika. Katika kukatika sasa nikasema ngoja nichukue fimbo nyingine. Nikaja nikastuka. Kustuka kwani hiki nini? Nikaangalia pale tupo wawili, mtoto pale hayupo. Sasa nikawa nawaza, huyu mtoto anamtoa usiku Ndio hii ndoto nimeoneshwa au huyu nilioana naye hapa sio mtu mzuri, mbona sielewi? Nikanyanyuka tu kama Mungu tu, yani kama nikawa naomba, nikawa nimeshika tu tumbo, kwani mambo gani yananikuta, mitihani gani kwa huyu mtoto? Nikaomba nikalia sana usiku, yani kwenye ndoto. Lakini nimeamka nimejikuta tu nipo vizuri, yani changamoto ndio ilikuwa hivyo, maana nikimbiza kimbiza na miumbo, lakini zile habari sio za kula, kwenda kwenda kwenye vikao, kula kula ovyo. Tumbo lilikuwa linanichoma mpaka ilikuwa yani kama ninajaa gesi, yani muda mwingine ovyo ovyo, kichefuchefu kama mtu mwenye mimba, yani hata sieleweki. Kwa hiyo ndo nimefikia hapo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ametusaidia pia kujibu yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Amina. Lakini Bwana Yesu amemfungua. Mimi nashukuru sana kwa jinsi ambavyo ana kumbukumbu mzuri kwamba sasa hivi ana wiki ya 4 anakuja mkesha. Anakuja mara moja tu Ijumaa mkesha basi, lakini matokeo yanakuwa makubwa. Na Mungu ni mwema sana. Hana Biblia bado. Sasa hivi umepata Biblia. Nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa namwandikia tu. Yaani naandika yale maneno kwamba we piga magoti useme 1 2 3, jitamke hivyo, jitamke hivyo, alafu rudia mara kadhaa, rudia hapa mara hivi, mara hivi, alafu mshukuru Yesu. Kwa hiyo maana alikuja mara ya kwanza tukawa tunaomba na akana bado anapata changamoto, nikamwambia sasa wewe piga magoti, fanya hivyo dozi hii kutwa mara hizi mara hivi, alafu uone matokeo. Haleluya. Kwa sababu shetani akikuona wewe ukitoka hapa hauna msaada, utasubiria tegemeo la huku, ya lazima akuone. Lakini ukiwa wewe unamuita Yesu mwenyewe inakuwa rahisi sana. Amen. Lakini pia imani yako kwa huyu Yesu inakuwa kubwa sana. Imani yako tena haigeuki kuwa kwa watumishi, imani yako inakuwa kwa yule Yesu ambaye anafanya hayo. Amen. Na baada ya kupona akasema sasa changamoto kwa mtoto, anunue madaftari hayapo, haandiki, harudi nayo, haelewi, hafanyi nini. Yaani anatupa hivi huku hata yani. Nikamwambia fanya 1 2 3 na urudie tena. Sasa at least hiyo ni hatua moja. Uelewi kwamba ni hatua ya kwanza. Kwa sababu kama unaona sasa mtoto uko naye katika ulimwengu wa roho hakuwepo yule mtoto, ndio maana kana tupatue ile madaftari, ndio maana alikuwa haandiki. Kumbuka kwamba kila mtu anapokuja duniani anakuja tu kimwili, lakini yule mtoto analetwa akiwa na ufahamu wote wa kimungu kuja kuyaishi yale ambayo Mungu amemwekea. Amen. Kwa hiyo lazima aandike. Hakuna mtu ambaye hana akili, hana ufahamu. Isipokuwa yule, kwa sababu kweli katika ulimwengu wa roho alikuwa amechukuliwa. Sasa wewe endelea kudai kwamba mimi mtoto wangu huyu hapa. Pale unapomtakaza sema wewe ni fulani katika jina la Yesu. Natakasa ufahamu wako na kila kitu, narejesha kwa jina la Yesu. Utaona. Rudia zile ile dozi yako hata usiogope. Hiyo ni hatua moja. Amen. Kupiga kubadilishi, kwa sababu kinachotakiwa ile nafsi ya yule mtoto irudi. Kilichowekwa pale ndicho cha mapepo ambacho kinaharibu ile elimu yake. Lakini sasa Mungu amekuleta kwenye pointi nyingine na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Tunashukuru sana. Tumshangilie Bwana Yesu Kristo kwa ajili yake. Amen. Amen. Asante Yesu, utukufu ni wako, heshima ni yako. Karibu pia mshuhudie Kristo kile ambacho unaona Bwana amefanya, kwa sababu pia najua hata Ijumaa iliyopita Bwana Yesu Kristo bado alifanya vitu. Amen. Kwa hiyo siku ya kwanza na ya pili sio sawa na leo. Tunaamini katika jina la Yesu Kristo unacho kitu cha kumtukuza Mungu anayetenda hayo. Amen. Karibu. Karibu. Karibu pia jitambulishe na tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Hawa.
Amen.
Hapa nadhani na wiki ya tatu.
Amina.
Ila mimi nilikuwa nasumbuliwa na kifua pamoja na shingo. Mishipa ya shingo hii pamoja na kifua, mifupa ya kifua hiki pamoja na uti wa mgongo. Kwa nilipofika hapa kwa kweli natoa shuhuda kwamba ni nashukuru, ni afadhali kama sio mwanzo. Maana yake mwanzo nilikuwa naota usiku kwamba kuna marafiki zangu ambao waliofariki, nilikuwa naota ndoto watu walikuwa waliofariki naota, ina maana usiku na ndo nazidiwa sana kuumwa.
Unaota unafanya nini?
Yaani napiga nao story, unaona.
Au marafiki waliokufa? Na?
Napiga nao story tu, unaona. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi tangia nilivyoanza kuombewa hapa, zile ndoto zishakata, sasa hivi sijaota tena kwamba naota na wale watu waliofariki wala nini, na hata sijaota ndoto nyingine tena zaidi ya hapo. Kwa kweli nashukuru sana.
Amina.
Kama mnakaa karibu, mpange ratiba ya kusoma neno pamoja. Amen. Lakini pia tuna Dori ambaye alibatizwa, na sijui kama umepata maana ya jina lako jipya. Maana Bwana anasema katika Isaya 62 utapewa jina jipya. Amen. Na yeye anasema nilikujua kabla hujatoka tumboni kwa mama yako. Karibu tumtukuze Kristo kupitia wewe. Karibu sana. Kwani atakwambia maana ya jina lako kama hujalipata? Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hapa nilipofikia. Namshukuru Mungu. Mi Jumapili nilibatizwa nikapewa jina la Dorini, na maana yake ni the gift from the God.
Zawadi kutoka. Sawa, zawadi kutoka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mi naendelea vizuri, Mwenyezi Mungu ananipigania. Namshukuru Mungu sana sana.
Zaburi ya 20, Bwana Yesu atende kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Kabla na sasa, mimi kwenye kuota nilikuwa sikumbuki, yani ile nikiota nilikuwa sikumbuki. Lakini tokea nimeanza kuja kusali hapa na kuendelea kwenye maombi, yani hamna ndoto ambazo naziona za ajabu, yani sina ndoto zinazonipitia za ajabu ajabu. Lakini pia na ile motisha ile ya kusoma, yani unakuta kuna muda nasema hapa leo ngoja nisome neno. Namshukuru Mungu na dadangu pale ananihimizaga sana, umesoma leo, umesoma nini hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ananipush.